Kwa jina naitwa Nahlat Saidi Hamadi, nakaa Wete Pemba. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rabbi la tajalana dhanban fi hadha majlisnani illa ghafarta, wala aiban illa shafaita, wala maridhan illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna sayyidina wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ayuha al-akbar, usikum wa nafsin awwala bitaqwa Allahi wa tawati, wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin, faman lam yalbas thiyaba min ad-duka takarabahu riyana wa in kana kasiya. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nimewatayarishia inna thalatha la yadkhuluna aljanna. Nimewatayarishia watu watatu ambao hawataingia peponi. Ama watatu hao, ndugu zangu wa Kiislamu, mwenye kudumu katika ulevi. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa ujumbe, hatoingia peponi mwenye kudumu katika ulevi. Ukiangalia leo watu wanadumu katika ulevi, kuanzia asubuhi mpaka mchana yuko katika ulevi. Mke wake ana watoto 6 au 7, amemwacha bila chakula. Ukiangalia anakwenda kwa mama yake, anakwenda kumpiga, kisha mama yake anamkosa radhi. Ama ndugu zangu wa Kiislamu, mtu wa pili mshirikina. Ukiangalia leo mtu haowi mpaka aende kwa mshirikina, lakini ndugu zangu wa Kiislamu hatoingia peponi mshirikina. Na ukiangalia mtu anabishwa, anadanganywa, lete kuku weupe wanne, lete kuku weusi wanne. Watu wanafanya nini hivyo ndugu zangu wa Kiislamu? Ama mtu wa tatu mwenye kuvunja udugu. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwenye kuvunja udugu hatoingia peponi. Ukiangalia leo mtu anakwenda kwa mganga, anaambia yule jirani yako mweupe mweupe hivi, mweusi mweusi, mrefu mrefu, mfupi, ndo anayekufanya wewe ukaumwa. Mganga hafahamiki kama ni mweupe mweusi, mrefu mfupi, lakini tu ili amchanganye akili yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum insha Allah. Ninaambia mkitaka kwenda peponi bila ya matatizo, zeni sauti ya Istiqama 107 107 1.
Sikiliza test 107 107.